Ndugu zangu wapendwa, tumesikia masomo ya leo. Kwanza, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, na Nabii Isaya anaeleza kuhusu mtumishi wa Bwana. Huyu mtumishi wa Bwana ni yupo na unyenyekevu, na anapokuwa anateswa wala haonyeshi kupinga au kuleta fujo, anayapokea yale mateso kwa unyenyekevu mkubwa. Sasa ni nani huyu ambaye anaye huu utabiri wa Isaya kwamba yupo mtumishi anayeteseka lakini anayekubali yale mateso na haonyeshi kuleta fujo? Ni nani huyo? Kwa kweli utabiri wake unatimia katika nafsi ya Yesu Kristo, kwa sababu hata jinsi tulivyosikia kwenye historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo alikubali yale mateso na alikuwa mnyenyekevu akatii mpaka akafa pale msalabani. Na katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Wafilipi, naye Paulo anajaribu kuonyesha ule unyenyekevu wa Kristo kwamba alikuwa katika utukufu pamoja na baba yake, lakini akakubali kuja hapa duniani, akakubali mateso na akafa kwa ajili ya watu, lakini mwishowe Mwenyezi Mungu alimnyanyua, na baadaye tunaambiwa kwamba kwa jina la huyu kila goti litapigwa. Kwa kweli Kristo aliacha utukufu wake akashuka akawa kama sisi, na alikubali mateso kwa ajili ya dhambi zetu ili atupatanishe na Mungu. Baadaye aliuawa, mambo ya kuishiria hapo tu, lakini alifufuka. Katika Injili ambayo tulisikia, ambayo ni historia ya mateso, tunaona jinsi Kristo alivyoteseka, na tunaona wengi ambao walioshiriki katika mateso, yaani kumtesa Kristo. Sasa wote hawa, iwe ni yule anaye mhukumu afe, iwe ni yule ambaye anayemtemea mate, iwe ni yule anayempiga mjeledi, iwe yule anayemdharau kwa namna yote ile, hao wote wanatuwakilisha sisi ambao ni wadhambi, ambao mara kwa mara tunamkosea Mungu kutokana na dhambi zetu. Kusikiliza haya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, mtu anaweza kusema kwamba wale watu walikuwa wabaya, walikuwa katili sana. Kwa nini wafanye uovu namna ile kwa huyu asiyekuwa na makosa? Lakini tujue waziwazi kabisa, hata sisi kwa madhambi ambayo tunayoyafanya hatuna tofauti na wale. Hatuna tofauti. Tunaweza kuona kwamba wale ni wabaya sana, hapana. Hata sisi kwa dhambi zetu hatuna tofauti nao. Leo Jumapili ya Matawi, Dominika ya Matawi, na tunasikia Kristo anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu wanafanya nini? Watu wanatandaza nguo zao, na ameshaagiza mwanapunda achukuliwe akapanda juu yake. Watu wanachukua majani ya mtende, hawakuchukua majani au matawi ya miti mingine, ya mitende, kwa sababu kwa Wayahudi wakati huo yule ambaye ni mfalme, yule ambaye ni mshindi alikuwa analakiwa kwa Majani hayo au kwa matawi ya huyo nani mtende. Kwa hiyo hawa waliobeba yale matawi na kuanza kuimba, kwa kweli walijua huyo anayemshangilia ni mtu wa namna gani. Walijua ni mtu wa namna gani wanamshangilia. Na tena wanaimba Hosana, na Hosana ikimaanisha tuokoe, tuokoe. Sasa kwa bahati mbaya wao walikuwa na dhana potofu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa dhana potofu kabisa. Wao walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Walihitaji mtu ambaye atakuja awakomboe, awatoe katika ule utawala wa Warumi. Ndicho ambacho walikuwa wanatafuta, wanasubiria Masihi ambaye atawafanya nini? Atawaokoa kutoka utumwani mwa Warumi. Na wao walifikiri kwamba ndio yeye sasa huyu. Walifikiri kwamba ndio huyu sasa ndio atakayewaokoa. Kwa hiyo wanamshangilia kuona sasa naimba Hosana katika maana tuokoe, tutoe katika utawala wa Warumi. Lakini cha ajabu waliona kwamba sio huyo kwa kweli. Waliona sio huyo. Mwisho anagundua kwamba kumbe sivyo. Sivyo. Na ndio maana wengi walimwacha. Ndio maana wengi walimwacha. Kwa sababu hakuonyesha dalili yoyote ile ya kuwakomboa kutoka katika utumwa wa Warumi, hawakuona. Kumbe yeye hakuwa kwa ajili ya ufalme wa hapa duniani, hapana. Kwa ajili ufalme wa mbinguni. Hakuwa kwa ajili ya ufalme wa duniani. Hakuja kuwaondoa wale Warumi sijui na nini, awafanye watu wawe huru, awaondoe chini ya utumwa wa Warumi. Sio hicho. Yeye alikuja wakomboe watu kutoka katika nini? Katika utumwa wa dhambi. Ndicho hicho ambacho kuja kufanya, aondoe katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kweli wengi walimwacha walipoona kwamba si walikuwa wanategemea. Hata wale wafuasi wake wa karibu na wenyewe wanamwacha. Kwani wakati wa mateso ya Bwana wetu wale mitume wako wapi? Mitume wako wapi? Wale mitume walienda wapi? Walimkimbia Kristo, walikimbia kabisa. Yupo huyu Yuda Iskarioti, tena na yeye anamsaliti, anakuja anampiga busu, lakini ni busu la kusaliti. Petro mwenyewe ambaye kajidai kwamba yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Kristo, mambo yaliyokuwa magumu, yeye anasema simjui mtu huyu. Alipoona Kristo anaanza kusulubiwa, yeye mwenyewe wala sio alikuwa mfuasi wake, anakana kabisa, anasema kwamba simjui mtu huyu, simjui mtu huyu. Sasa unaona hata wale wa karibu wanamkimbia Kristo. Mitume wote walimkimbia. Huyu mmoja alibakia, Yohana, mpaka pale msalabani, lakini wengine wote hao walikimbia. Kristo alijikuta katika mahakama mbili kwa kweli, katika mahakama mbili, mahakama ya kidini na mahakama ya kiserikali. Mahakama ya kidini ni ile Sanhedrin, na anashtakiwa kwa Sanhedrin kwa kwamba yeye anajiita nini? Anajiita sijui Masia, anajiita mwana wa Mungu.
Kwa hiyo anashtakiwa katika hilo, anajiita mwana wa Mungu, anajifananisha na Mungu. Kwa hiyo hawa wamhukumu. Lakini hii mahakama ya kidini, hii Sanhedrin, haikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kumua mtu. Hakuwa na uwezo. Ila wao walipenda huyu ambaye anajiita mwana wa Mungu, anayejiita Mungu asulubiwe, lakini hawana mamlaka. Na ndio maana sasa Kristo anapelekwa sasa kwenye mahakama nyingine, mahakama ya kiserikali, ambayo sasa kule ndio walio kule ndio wana uwezo wa kumsulubisha. Anapopelekwa kule ndio anakutana na Pilato, anakutana na Pilato. Na kule shtaka linakuwa kwamba anajifanya mfalme. Kule ni mwana wa Mungu, anajifanya Mungu, lakini sasa huku shtaka linakuwa kwamba anajifanya mfalme huyu, wakijua kwamba wakisema hivyo kwa kweli lazima ule uongozi wa kiserikali lazima muondoe, kwa sababu hakuna mfalme isipokuwa Kaisari. Hakuna mfalme isipokuwa Kaisari. Kwa hiyo sasa Pilato anatoa hukumu. Pilato anatoa hukumu. Na hata Kristo anapouliza wewe mfalme, yeye anasema wewe wasema. Lakini Pilato kiasi fulani alikiri waziwazi kwamba kwa kweli Kristo alikuwa tofauti na wengine ndani mwake, lakini woga ulimzidi. Woga ulimzidi. Na ndio maana kwa kweli anamtoa Kristo asulubiwe. Angeweza kumtetea lakini anaogopa maneno ya watu. Usipomtoa huyu, wewe sio rafiki na Kaisari. Kwa hiyo yani Kaisari ambaye alikuwa mfalme wa Kirumi sasa. Sasa wewe Pilato ni mfalme wa maeneo ya hapa, sasa itakuwa unapingana na yule ambaye anatawala kote. Kwa hiyo Pilato naye anakuwa na hofu, anamtoa Kristo, Kristo anasulubiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiangalia tukio hili ni tukio la kusikitisha, lakini ni tukio ambalo Kristo mwenyewe alikubali ateseke kwa ajili ya kutukomboa sisi. Angeweza kutukomboa kwa namna nyingine, lakini alikubali njia ile ambayo ni ngumu kabisa kabisa, kusulubishwa. Na kusulubishwa ilikuwa ndio adhabu kali ilikuwa inatolewa wakati ule kwa wale ambao walionekana wabaya. Ilikuwa adhabu kali. Hata kuna wale watu wawili, wawezi wawili wale walipewa adhabu hiyo hiyo, sulubishwa pamoja na Kristo. Wale walikuwa wezi, wauaji. Sasa je, sisi tunapomkosea Mungu katika madhambi yetu, je, tunaweza kujifananisha na wale, na nani kati ya wale wezi pale wanaosulubishwa pamoja na Kristo? Mmoja alimdhihaki Kristo, ni wapi alimdhihaki? Kama wewe Kristo basi jitetee na sisi ututetee. Lakini mmoja alisema kwamba, alimwonya yule mwingine, alikiri kabisa kwamba huyu hana dhambi, mwenye dhambi ni sisi. Mwenye dhambi ni sisi. Mmoja alikiri kabisa kwamba Kristo ana dhambi, wanaopaswa kusulubiwa, wanaopaswa kupata adhabu kali ni sisi. Lakini mwishoni anasema, anamwambia Kristo, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu alikiri udhaifu wake, alikiri kwamba ni ana dhambi, na Kristo alimwambia utakuwa na mimi paradiso. Je, sisi tunakiri udhaifu wetu?
Ili Kristo atuambie kwamba tutakuwa nami paradisini, au tunaona kwamba sisi ni watakatifu, si wa dhambi. Tunajiona kwamba si wa dhambi, lakini tuwe kama huyu aliyekiri udhaifu wake na kuomba Kristo awe amkumbuke atakapokuwa katika paradiso. Kipindi hiki ndugu zangu wapendwa, hii wiki ambayo tumeianza leo hii ni wiki ambayo tunapaswa kuingia ndani kabisa kabisa kwenye nini? Kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunajua kabisa kwamba aliteseka, lakini mwisho kuishiria hapo tu kwenye mateso na kufa, lakini alifufuka. Hakuna utukufu bila mateso. Hakuna utukufu bila mateso. Kwa hiyo ndugu zangu, wiki hii tuchukue fursa ya kutosha tukitafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuyatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye unaona kwamba kweli alitupenda upeo. Alitupenda upeo mpaka kufa msalabani. Kukubali yale mateso na kufa msalabani, kifo cha aibu, kwa sababu ya upendo kwetu sisi binadamu. Na kama Kristo alitupenda kiasi hicho, nasi hatuna budi kupendana. Hatuna budi kupendana. Basi ndugu zangu, tunapoendelea kujiandaa kwa sherehe inayokuja, basi tumuombe Mungu atujalie baraka zake, neema zake, tuendelee kujitayarisha vizuri, tukitafakari ule upendo wake Mwenyezi, tukitafakari namna gani sisi ambao tumekuwa dhambi, namna gani ya kujinyasua kutoka katika madhambi, na tutafakari jinsi tutakapofufuka pamoja na Kristo, yaani kwamba tuache dhambi ili kusudi tufurahie ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutayarishe mioyo yetu kwa fumbo linalokuja. Tusihangaike na mambo ya nje tukaacha roho zetu. Wakati mwingine tunahangaika kwanza kuandaa mambo ya sherehe na kadhalika, tukaacha roho zetu. Hapana, tujiandae pia kiroho kwa ajili ya sikukuu hiyo, ili Kristo atakapofufuka aweze kufufuka pamoja nasi, tuweze kupata baraka zake za ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo.